Ndio mechi ambayo Simba imeweza kucreate nafasi nyingi kuliko mechi zote. Inahitaji Simba Sports Club kuachana moja, kwanza kuachana na matokeo yaliyotokea Benjamin Mkapa. Mbili, kuachana na mazoea, kufuta kumbukumbu zote ambazo walizokuwa nazo kwamba tumemzoea Al Ahly, uwanja wa Benjamin, uwanja wa National Al Ahly Cairo ni uwanja kama wa kwetu, tunaweza kupata matokeo. Kitu hicho Simba wafute. Cha tatu pia Al Ahly Benchikha anahitaji kufanya rotation kubwa sana. Kuna wachezaji wanahitaji kula mbao ndefu kwenye ile mechi na kuna wachezaji ambao wanahitaji kuwapa nafasi waweze kucheza kwenye ile mechi. Kila miaka inavyozidi kwenda, Simba inabaki kuishia kwenye robo finali. Why not robo finali? Nini kina miss kwa Simba? Ni kwa sababu Simba wapo serious na hatua hii. Na userious na hatua robo finali ni kuacha mazoea. Yale mazoea ambayo huwa wanaamini kwamba huyu tunamuweza, tunafanya. Inafikia hatua Simba mechi husika hawaiendei kimkakati. Simba mechi husika wanaiendea kwa kubebwa na miemko ya mashabiki. Simba mechi husika wanaiendea kwa kuibeba na miamko ya msemaji wao kwamba hili tunaweza kufanya. Pichi na hamasa ni vitu viwili tofauti. Tunapokuwa tupo kwenye pichi, basi yale yote yaliyokuwa nje ya hamasa tuliyozungumza hayana msaada ndani ya pichi. Pale ndani ya pichi ni wanaume 22 ambao wanaenda kuzimwaga jasho zao kuweza kutetea kila mmoja logo yake au kuweza kutetea kila mmoja klabu yake aliyoibeba kifuani. Mwiba mchungu katika mechi ile alikuwa ni Marwan Attia. Ni kiungo ambaye alifanya kazi kubwa sana ndani ya mechi ya Simba. Watu wengi sana wanasubutu kuangalia wakina Ali Maâloul, wanasubutu kumwangalia Labi Rabia, watu wanasubutu kuangalia kina Pistau, watu wanaangalia alipokuwa akicheza Mohamed Han, lakini mwiba mchungu wa ile mechi alikuwa ni Marwan Attia.
Yes, shukran sana kwako wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Simba Fans TV popote pale ulipo, ukiwa Tanzania ama nje ya mipaka Tanzania. Na nikwambie tu tuko maeneo ya Ilala jijini Dar es Salaam, kama ambavyo unavyoona hapa ni miongoni mwa vituo ambavyo vimeendelea kutengenezwa, kituo cha mwendokasi, na hii ni katika juhudi za serikali ya awamu ya tano, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaondoa adha ya usafiri kwa wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia nikukumbushe tu katika harakati ambazo serikali yake imeendelea kuzifanya ni kuhakikisha kwamba kwa upande wa michezo ana goli la mama lile ambalo amekuwa akitoa kiasi kadhaa cha fedha kuhakikisha kwamba anazisapoti timu za Tanzania, na kubwa zaidi wiki hii ametoa usafiri kwa timu ambazo zimeendelea kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hasa nikizungumzia kwa upande wa Young Africans ambao wamepewa usafiri mpaka pale kwa Madiba South Africa, ambapo siku ya Ijumaa watapepetana na Mamelodi Sundowns. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, serikali yenyewe imeweka wazi kwamba inaendelea kupitia maombi ambayo yametumwa na Simba kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kusafirisha mashabiki kuelekea pale Cairo nchini Misri. Lakini lengo kubwa la Simba Fans TV ni kuzungumza mpira hasa kwa upande wa Simba. Naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera Shebi Digital hana baya. Niko na miongoni mwa mchambuzi na shabiki wa mpira kutoka maeneo haya ya Karume jijini Dar es Salaam. Mimi napenda kumuita Vari ya Bongo kutokana na kile ambacho amekuwa akikiona ambacho wengi hawakioni, na kwenda kuzungumza naye mawili matatu. Baki nami mpaka pale nitakapokuambia kwa heri. Bwana mzee wa kazi, mambo vipi?
Poa poa, sijui nyinyi.
Da, si tuko poa,
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu salama.
salama kabisa. Karibu ndani ya Simba Fans TV.
Asanteni sana. Jiji mnalionaje?
Jiji kama ambavyo unavyoliona hivi, mambo yamekuwa moto kweli kweli. Wana Simba, lakini timu nyingine ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa mambo yamekuwa hivyo. Kwa upande wako, umeiona Simba siku ya Ijumaa dhidi ya National Al Ahly pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, namna ambavyo ulivyoiona, sisi watazamaji na wengine, ukiwa kama Vari ya Bongo, uliona nini ambacho sisi hatukukiona?
Simba National Ahly ndani ya dimba la Benjamin Stadium Mkapa siku ya Ijumaa, mechi ambayo ilikuwa ni ya kata na shoka, my brother, mechi ambayo ilibeba hisia ya mashabiki wengi sana wa Simba, mechi ambayo iliwafanya mashabiki wa Simba walio wengi na wengine kupoteza uhai wao. Hii yote ni kutaka tiketi ya kwenda nusu fainali ya CAF Champions League. Lakini yote na yote bahati haikuwa kwao, na hii ni kutokana na mpira, na mpira una matokeo ya kikatili. Lakini kwangu binafsi napenda kuwafahamisha wasikilizaji na mashabiki wa Simba kwa ujumla ya kwamba ile mechi ilikuwa ni mechi ya heavyweights, mechi ya viwango.
Walikutana mafahari wawili barani Afrika. Unamzungumzia National Ahly, bingwa mara 11 wa kombe la Champions League. Unamzungumzia Simba Sports Club ambaye amehudumu mara sita sasa takriban ndani ya CAF Champions League akiwa anaingia robo bila kutikiswa na timu yoyote. Hivyo ilikuwa ni mechi ambayo ni ya viwango vya hali ya juu, mechi ambayo kwa machi ya kawaida inawezekana usione ugumu wa ile mechi, lakini kwa uhalisia wa ile mechi na kile kilichokuwa kikiendelea katikati baina ya wanaume 22 waliokuwa pale katikati ya dimba, unaweza kuona makubwa ambayo yalikuwa mule ndani ya kiufundi. Kwa hiyo ndugu yangu mtangazaji, ile mechi ya Simba Sports Club na National Al Ahly, ukiangalia Simba itengeneza nafasi nyingi sana. I mean Simba ndio mechi pekee ambayo kwangu mimi ndani ya group stage, tunazungumzia kuanzia pale group stage mpaka kufikia pale hii quarter final, ndio mechi ambayo Simba imeweza kucreate nafasi nyingi kuliko mechi zote, na ndio mechi ambayo Simba imeweza kucheza kwenye performance ya hali ya juu kulinganisha na opponent ambaye aliyocheza naye, yani namzungumzia National Ahly, sawa. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba aliweza kufanya makubwa, lakini ndio hivyo kama wanavyosema, makosa ya mpira, unapokosea ndipo unakapo adhibiwa. Mwiba mchungu kwa Simba Sports Club alikuwa ni Marwan Attia pale katikati ya dimba, kiungo ambaye alicheza kama namba 6 siku ile. Ule bwana ndio alikuwa mwiba mchungu kwa Simba Sports Club. Watu wengi sana walikuwa wakiwaangalia, watu waliingia na zana ya Peace Moscow, watu walikuwa wakiangalia kuhusiana na Al-Shati, watu walikuwa wakiwafikiria Ali Maaloul, lakini ule mwamba licha ya kuwa amepotea kwa muda kadhaa akiwa anatokea benchi au pengine majeruhi alipokuwa akimsumbua, lakini Marwan Attia alikuwa ndiyo mwiba. Marwan Attia pekee alihusika katika kuisaidia timu yake kuondoa hatari katika ile mechi zaidi ya mara mbili, na huyu nakayemzungumzia alikuwa ni kiungo namba 6 wa mechi ya siku hiyo husika, Marwan Attia. Simba Sports Club walishindwa kabisa kuweza kudhibiti hatari za yule mwamba, na pale ndipo Simba alipoadhibiwa. Ukiangalia alichokifanya National Ahly, Al Ahly alitambua Simba kama kashamzoea. Al Ahly alitambua kama Simba muogopi tena. Al Ahly alitambua kwamba okay, Simba ni mtu ambaye naweza nikapishana naye ana kwa ana, sina hofu dhidi yake. Na kwa kuwa Al Ahly alitambua hilo, na Al Ahly ni timu kubwa, timu kongwe, ndipo unapokuja kugundua umuhimu wa timu kubwa. Al Ahly aliingia kwa mpango mkakati. Alimwambia Simba, okay, dominate your ball. Hapa ni nyumbani kwako, chezea mpira unavyotaka, wewe nishambulie, lakini nitatumia nafasi zilizokuwa nyuma ya mgongo wako. Na hii ndio nafasi aliyotumia Mohamed Hani kureceive mali, kudribble mali, kuingia ndani ya dimba, watu wanapiga mpira katikati. Henock Inonga Baka Varane anataka kufanya clearance, inakuwa ngumu kwake, mpira unapiga mikononi kwa kipa, mali inarudi mguuni kwa wachezaji wa Al Ahly na Simba inaadhibiwa. Na huu ndio uhalisia wa timu kubwa inapokuwa inaenda kucheza. Al Ahly katika ile mechi ilitengeneza nafasi tatu za wazi ambazo tulizozishuhudia sisi wapenzi wa mpira katika macho yetu. Lakini katika nafasi hizo tatu, nafasi moja Al Ahly waliitumia vyema na kupata ushindi wa goli moja, ambayo goli hilo lilidumu ndani ya dakika 90 na Simba kuondoka bila matumaini ya kuweza kupata ushindi ndani ya ile mechi. Napozungumzia hapa, Simba ilitengeneza nafasi zaidi ya 10 kwenda juu, lakini ndani ya nafasi hizo zote ilizotengeneza Simba hakuweza kuitumia nafasi hata moja. Hii ni tafsiri ya kwamba tofauti ya timu ambayo imeshakuwa viral, ishakuwa heavyweight, ishakuwa kwenye viwango vya hali ya juu inapocheza kimkakati. Wengi waliamini kama Al Ahly atakuja kupishana na Simba kama vile walivyozoea kwamba anakuja na wewe njoo, lakini Al Ahly hakuja kwa mfumo huo. Al Ahly alikuja kwa mfumo wa kumheshimu Simba. Alimwambia Simba, wewe cheza, miliki mali, cheza unavyocheza, mimi nitatumia nafasi ya migongo yako. Mohamed Hani, beki ambaye muda mrefu ambaye alikuwa hahudumu, hachezi pale kwenye first 11 ya National Al Ahly, lakini amerudi na kuonesha balaa kubwa sana ndani ya mechi ile. Amereceive mali. Kosa moja alilofanya Zimbwe kutoka katika eneo lake, ndiyo kosa hilo hilo alilolitumia Mohamed Hani kureceive mali na kwenda kuiadhibu Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu yangu mtangazaji, mwiba mchungu katika mechi ile alikuwa ni Marwan Attia. Ni kiungo ambaye alifanya kazi kubwa sana ndani ya mechi ya Simba. Watu wengi sana wanasubutu kuangalia wakina Ali Maaloul, wanasubutu kumwangalia Labi Rabia, watu wanasubutu kuangalia wakina Pistau, watu wanaangalia alipokuwa akicheza Mohamed Hani, lakini mwiba mchungu wa ile mechi alikuwa ni Marwan Attia. Ni kiungo ambaye hakuweza kumpa nafasi Fabrice Luamba Ngoma kufanya lake kwa wakati sahihi, kiungo ambaye alimnyima Baba Sar utulivu wa kuweza kuichezesha timu yake, Kiungo ambaye aliyotoka katika boksi lake na kwenda kwenye eneo lake la kujilinda na kufanya clearance ya kuondoa mipira hatari juu ya goli lao. Hii ni sifa ambayo anastahili kupewa mchezaji mkubwa, na hii ndio tafsiri ya kuwa mchezaji mkubwa, my brother. Yeah, nipo hivyo.
Yes. Bana, kwa hiki ambacho umekizungumza kilichojitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa ni madhaifu ambayo yalionyeshwa na Simba, lakini ubora kwa upande wa National Al Ahly. Unadhani sasa kuelekea mchezo ujao wa siku ya tarehe 5 siku ya Ijumaa pale Cairo nchini Misri, Simba wafanye nini kuhakikisha kwamba yaliyojitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa hayajitokezi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi ambao utafanya kwenda hatua ya nusu fainali?
Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kwa swali kama hilo, ni swali zuri sana, swala la kimpira, lakini pia napenda kutoa onyo kwa mashabiki wengi wa Simba kabla sijaendelea. Hii mechi ya Simba ndio mechi ambayo nimekuja kuona mashabiki wengi sana wa Simba wakinungunika, mashabiki wengi sana wa Simba wakiumia. Kwa nini tumepata matokeo haya? Wengine walikuwa wameenda na dhana potofu ya kuamini ya kwamba wanaenda kumpiga National Ahly goli 3 ndani ya uwanja wa Benjamin Williams Mkapa. Mechi ipo hivi, shabiki wa Simba popote pale ulipo, mechi ni katikati ya dimba. Mechi sio hamasa wala mechi sio mnasema motisha. Mechi ni katikati ya pitch. Simba kitu ambacho anatakiwa kukifanya pale anapoelekea Cairo, kwanza ni kusahau matokeo yote yaliyotokea Benjamin Mkapa. Simba asiende na over confidence. Confidence ya Simba ndiyo moja katika mambo ambayo alimhukumu katika hii mechi iliyopita. Kwa Simba aachane na confidence ambazo hazina msingi. Kuanzia Simba, uongozi wa Simba, kocha na wachezaji wa Simba waiendee hii mechi kama mechi kubwa ambayo wanaweza kucheza kama mechi nyingine, wamheshimu mpinzani wao, waende wamrespect mpinzani wao, lakini pia wasiende wakafunguka wakasema hatuna cha kupoteza, tupo ugenini. My brother, ile ni Al Ahly inapocheza hatua ya quarter final ni timu ambayo inabadilika sana kimkakati. Al Ahly inapocheza hatua ya quarter final huwa inabadilika sana. Hii goli moja mlioliona hapa, Simba akifanya mzaa, wakienda kwa kufunguka, wakisema hatuna cha kupoteza, tumemzoea. Zile dhana zikakaa kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba, wakabeba ni roho za ushabiki na kuamini kwamba wanaweza kupishana na National Ahly ndani ya dimba la Cairo na kusema tumeshaenda pale, tumeshapata goli moja, tumepata matokeo pale, tuna uwezo wa kwenda kumgaragaza Al Ahly. Inaweza ikawaletea Simba shida. Kitu cha msingi kwa kocha Al Ahly Benchikha ni kuangalia eneo lake la kiungo. Al Ahly Benchikha afanye rotation kubwa sana pale eneo lake la kiungo. Asiende na ule mfumo alioenda nao. Mfumo wa kuanza na Fabrice Luamba Ngoma Baba Sara. Mfumo wa kumwanzisha Kanuti kwenda mbele kuwa kama mshambuliaji. Ule ni mfumo wa ajabu sana alioanza nao. Watu wanaweza wakakaa wasimseme Benchikha kwa kuheshimu kazi yake, lakini mimi ndio shabiki wa kwanza ambaye nasema kwamba ile mechi ya Al Ahly Benchikha alichokifanya pale katikati ya dimba, ndio maana Marwan Attia aliwahukumu. Huwezi kwenda na viungo ambao mmoja ana asili ya ukabaji alafu mwingine hana asili ya utulivu. Ukimwangalia Baba Sare hatulii kwenye eneo la box, muda mwingi alikuwa anatoka maeneo husika, na maeneo ambayo alikuwa akitoka Baba Sare ndio maeneo ambayo alikuwa akiyatumia Marwan Attia. Hivyo mechi inayokwenda wanaoenda kukutana Simba na Al Ahly Benjamin Mkapa ni mechi ambayo inamhitaji Simba Sports Club kuachana moja, kwanza kuachana na matokeo yaliyotokea Benjamin Mkapa. Mbili, kuachana na mazoea, kufuta kumbukumbu zote ambazo walizokuwa nazo kwamba tumemzoea Al Ahly, uwanja wa Benjamin, uwanja wa National Al Ahly Cairo ni uwanja kama wa kwetu, tunaweza kupata matokeo. Kitu hicho Simba wafute. Cha tatu pia Al Ahly Benchikha anahitaji kufanya rotation kubwa sana. Kuna wachezaji wanahitaji kula mbao ndefu kwenye ile mechi na kuna wachezaji ambao wanahitaji kuwapa nafasi waweze kucheza kwenye ile mechi. Hichi ndio kitu pekee ambacho kitamsaidia Simba pengine kuweza kuscore na kutizama namna gani ya kuweza kufuzu katika hatua hii. La sivyo, kama Simba wataendelea na mkakati wao huu wa kuamini kwamba wao wana uwezo wa kupishana na Al Ahly katika uwanja wowote ule, iwe ni hapa Benjamin Mkapa, iwe ni Cairo, bwana, linaloweza kutokea, tutazidi kuwaombea dua tu, lakini mashabiki wa Simba wanaumizwa na kile kinachoendelea. Ni kweli ukiangalia National Ahly ni klabu kubwa, klabu namba 1 barani Afrika, lakini Simba pia sio klabu ndogo, ni klabu namba 5 barani Afrika. Kila miaka inavyozidi kwenda, Simba inabaki kuishia kwenye robo finali. Why not robo finali? Nini kina miss kwa Simba? Ni kwa sababu Simba wapo serious na hatua hii. Na userious na hatua robo finali ni kuacha mazoea. Yale mazoea ambayo huwa wanaamini kwamba huyu tunamuweza, tunafanya. Inafikia hatua Simba mechi husika hawaiendei kimkakati. Simba mechi husika wanaiendea kwa kubebwa na miemko ya mashabiki. Simba mechi husika wanaiendea kwa kuibeba na miamko ya msemaji wao kwamba hili tunaweza kufanya. Pichi na hamasa ni vitu viwili tofauti.
Tunapokuwa tupo kwenye pitch, basi yale yote yaliyokuwa nje ya hamasa tuliyozungumza hayana msaada ndani ya pitch. Pale ndani ya pitch ni wanaume 22 ambao wanaenda kuzimwaga jasho zao kuweza kutetea kila mmoja logo yake au kuweza kutetea kila mmoja klabu yake aliyoibeba kifuani. Hivyo basi hamasa zinazopigwa nje ni kwa sababu ya kuwavuta mashabiki kuja Benjamin Mkapa. Simba anaenda Cairo, hana mashabiki wengi kama aliyokuwa nao National Ahly. Anachotakiwa kutambua Simba ni kwamba kule ni uwanja wa ugenini, amheshimu mpinzani na inshallah Mungu atawajalia atapata matokeo.
Yes, miongoni mwa vitu ambavyo umevigusia ni swala la rotation ya kikosi kulingana na ambavyo Abdelhak Benchikha alipanga kikosi chake katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wewe binafsi kama mtaalamu wa VAR au VAR ya Bongo, ulitamani Benchikha aende na kikosi kipi pale Cairo, ambacho naamini ni taaluma ya Benchikha tunaheshimu, lakini pia mawazo ya wengine yaheshimiwe. Unatamani kuona akienda nacho kuhakikisha kwamba anazuia National wakiwa nyumbani?
Asante ndugu mtangazaji, wewe ulivyoiangalia ile mechi mwenyewe kwa nafasi yako, ulivyoitazama ile mechi kwa utulivu wako, hivi unaona ule mpira aliogusa Henock Inonga Baka Varane, nilikuwa ni sahihi Henock Inonga Baka Varane kufanya clearance ya namna hiyo?
Nataka VAR utuambie wewe binafsi sasa
Kwa maana hiyo sasa ni kwamba Simba Sports Club wapo wachezaji ambao wanahitaji kufanyiwa rotation. Labda niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Kocha hutakiwi kuwa chini ya mchezaji. Kocha hutakiwi kuwa chini ya timu. Kocha unatakiwa kuwa juu ya mchezaji na kuwa juu ya timu endapo unapoamua jambo lako. Tatizo la Simba na ugonjwa wa Simba imeaminika. Wachezaji wanapokuwa wanazungumziwa kufanyiwa rotation, watu wanatolewa umaana. Kwa maana hiyo inapelekea makocha kukosa uhuru wa kuweza kufanya rotation. Mimi sasa kama binafsi, kwa nafasi ya kwangu mimi,
mawazo yako hayo sasa.
mawazo yangu mimi.
Taratibu basi safari, mbona kama umepanic hivi?
Yaani kuna mambo yanaumiza. Unajua nchi ya Tanzania watu wanaumia sana kwa sababu ya mpira. Alafu watu wanakufa, unajua. Watu wanapoteza uhai, watu wanaachana na familia zao kwa sababu ya mpira wa Tanzania. Alafu kila siku unakuta viongozi wapo pale pale. Viongozi ndio wanakuwa ni sehemu ya kuchagiza matokeo mabovu kwenye vilabu vyetu. Unakuta watu tunapoongea tunabeba uchungu yale tunakayopitia. Leo ninavyoongea na wewe, matokeo yaliyotokea pale National Ahly, kuna mashabiki wa Simba hawana furaha mpaka leo. Lakini wapo viongozi huko kwenye ngazi zao wanakaa, wanaendelea, wanafanya mambo yao, wana relax. Umenipata vizuri? Leo Simba inaenda kucheza Cairo. Simba ikiumia Cairo unaweza ukasikia kafa Mtanzania. Lakini kiongozi wa Simba bado anazidi kuhudumu kwenye madaraka yake. Ndio maana tunapokuwa tunazungumzia mpira tunazungumzia kwa uchungu sana. Kuna mambo yanaumiza. Mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wa viongozi kuweza kuyabadilisha, kuyaweka sawa. Mbona Yanga wanafanya? Kwani viongozi wa Simba wanashindwa nini? Shida ya Simba, Al-Akh Benchikha kashasema. Yaani unajua mimi hapa nafanya kunukuu. Benchikha amesema wazi baada ya mechi. Anakwambia Benchikha, hemu angalia Al Ahly walichokifanya. Yaani ndani ya benchi anasimama mtu, anatoka mtu. Yaani ndani ya uwanja anatoka mtu, kwenye benchi anasimama mtu. Sasa wewe binafsi pale Simba nzima, akitoka Chama pale ataenda kucheza nani?
Wapo pale kibao.
Nani sasa? Wewe unayemuona pale ambaye akitoka pale kwenye quality ya Chama pale anaweza kwenda kusimama na Chama pale nani?
Kwani ile lineup silielezea pale, hawa wachezaji 11 wa kuanza, sabu hawa hapa. Wewe hujaona?
Unajua kwenye mpira kuna kitu tunakiita quality player. Wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Sawa? Shida sio backup ya wachezaji. Yaani shida ni quality player. Yaani tukisema tuzungumzie mifano tutazungumzia mambo mengi. Hebu mtizame hawa watani wao. Hawa tu watani wao. Ukitizama upande wa Joyce Lomalisa Mutambala, akienda nje Lomalisa unamuona anaingia Nickson Kibabage. Yaani haulioni pengo. Umenipata vizuri? Wamecheza mechi yao dhidi ya Mamelodi, Aucho hayupo. Unamuona Jonas Mkude regular miaka 20 ndani ya mpira. Amehudumu miaka zaidi 12 ndani ya klabu ya Simba kwenye ubora wa hali ya juu, quality ya hali ya juu. Top level ya mpira alicheza Jonas Gerald Mkude. Ameachwa kwa mambo ambayo hatuyaelewi wala hatujui nini sababu ya kutoka pale ule mwamba. Umenipata vizuri? Hichi ndio tunachozungumzia sisi. Kwa hiyo shida sio backup ya wachezaji waliokuwepo. Shida ni quality player ambao wanakaokuwa uwanjani wakitoka, na ndicho alichokisema Al-Akh Benchikha. Hata Benchikha aliposema kwamba ukiangalia sina kikosi kipana, alichokimaanisha Benchikha ni wale wachezaji waliokuwa nao pale wa akiba. Yaani ya kwamba wale waliokuwa ndani yeye kashamaliza. Yeye kwa yeye binafsi Benchikha aliona okay, hizi ndio silaha zangu mimi ambazo naona zinaweza ikanifanyia kila kitu. Yeye sasa Benchikha anarudi nyuma, endapo sasa hizi silaha zangu zimefeli, ni silaha gani itakuja kunyanyuka kunisaidia mimi kutoka kwenye benchi? Na hichi ndicho kusema mimi, Simba inahitaji wachezaji ambao kwanza kile kikosi kuna wachezaji waliokuwa mule ndani, japo ni silaha za Benchikha, lakini bado hazikizi kuweza kuendelea kucheza Simba.
Ukweli baki kuwa pale pale. Simba kwa sasa hivi ilipofikia hahitaji mchezaji ambaye anakuja kufanya majaribio. Haihitaji bisho. Simba haihitaji bisho pale, Simba haihitaji mcheza dance. Mimi naweza nikaenda mbali nikasema Inonga sasa hivi ametoka kwenye performance yake. Henock Inonga Baka Varane alikuwa wakati Inoki anatua pale ndani ya Simba Sports Club, kiwango alichokionyesha Henock Inonga Baka Varane sio kwa Simba, hata kwa vilabu vingine vilitamani kuwa na mchezaji kama Henock Inonga Baka Varane. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, Henock Inonga Baka Varane inafikia tu hata mashabiki wa timu ndogo Mtibwa hawa Singida wanakwambia tustahili kuwa na beki kama Henock Inonga Baka Varane.